Besigye, balozi wa Uganda Tanzania.
Asante sana, karibu sana.
Nimefurahi kukutana.
Asante sana, nashukuru.
It's a great honor to me.
Asante sana.
Tumeanza kufundisha Kiswahili kwetu. Cabinet imeshaamua kwamba Kiswahili kufundisha kwa kila shule. Kwa hivyo tunataka walimu na tunajua Kiswahili zaliwa hapa hapa. So we may have to get some teachers from Zanzibar, and we need to do more trade, definitely trade. That historical friendship, blood friendship, we should even equally do more business between the two countries so that kikuwe meaningful. Yes, so this is mategemeo yetu, ni lazima tuongeze kwa kufanya business together. Watu wajue, watu wengi hawajui Zanzibar, na ni kazi yangu kama balozi kuambia Waganda kwamba Tanzania, Zanzibar ni nchi mzuri kutembelea.
Pongezeni sana na tafadhali nifikishie salamu zangu kwa Rais Museveni. Mimi na yeye tunafahamiana, lakini nafurahi kwamba umezungumzia uhusiano na ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Uganda na Zanzibar particularly. Kwa hiyo ni vizuri tupate nafasi wakati mwingine, fursa nyingine, ili tuje tuzungumze biashara, tuzungumze jinsi gani tutawafanya wananchi wetu watembeleane zaidi, wafanye biashara zaidi. Sisi Zanzibar ni sehemu ambayo tunatoa huduma zaidi kuliko bidhaa. Kwa hiyo huduma yetu sisi zaidi ni utalii, na kama ulivyosema kwamba kama watu wanapenda raha, basi hapa raha ndio nyingi hapa. Cha kufanya ni kuwatambulisha tu, watambue kwamba Zanzibar ipo, lakini vile vile kutafuta njia ya usafiri wa kati ya Uganda na Zanzibar, maana hiyo ndio inaongeza utalii. Sasa hayo nadhani tutakuja tutazungumza vizuri zaidi.
Leta ujumbe wa salamu, salamu sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais Museveni na kupongeza, napenda watu wa Zanzibar. Warm greetings full of love from the people of Uganda, and tunakumbuka sana history wakati wa Uganda na United Republic of Tanzania. We have a long history kuanzia, na tunakumbuka, tunashukuru sana mchango mkubwa Tanzania ilichanga kwa kukomboa bara la Afrika na hasasa Uganda. Hiyo damu ambayo ilimwagika Uganda, sisi hatujui tukasahau mbali kuwa pale, na tunajaribu kufundisha watoto kwamba msahau the brotherhood and friendship ya Tanzania. So ni heshima kubwa kwangu kuona nilichaguliwa kuwa balozi, so I take it as a great honor.
Ya Afrika Mashariki sisi ni ndugu, na inapaswa mara zote kwenye shughuli zetu muhimu kama hizi tuwe tunaalikana, tunatembeleana, tunakuwa sehemu ya kusherekea mafanikio yetu. Kwa hivyo tumefurahi kupata mwaliko huu na kama unavyosema, Mungu akipenda ikifika siku hiyo basi tutakuja kwa ajili ya kazi hiyo.